Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuze tu kwamba tuko katika episodi hii ya pili hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama utakuwa na application ya SMX app, basi nikuambie tu kwamba simulizi hii utaipata yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa sasa hivi ninavyozungumza hivi na wewe. Kwa hivyo cha kufanya ni kupakua application hiyo ya SMX app, alafu naingia huko unaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Inaitwa Utakufa Kifo Changu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Mr. Dula alikuwa anahangaika kumsaka rafiki yake Benson, ametoka polisi kutoa taarifa akijua kwamba atapewa msaada, lakini kumbe tunaona kwamba polisi nao walikuwa wanashirikiana na muuaji ambaye huyo ni Mr. Damiani. Na sasa hivi sasa Mr. Damiani ameshawapatia namba za Dula vijana wake ili kusudi wamalize kazi kabisa. Hatima ya Dula itakuwaje na itakuwa vipi kama Dula naye akipotezwa kama Benson? Karibu sana katika sehemu hii ya pili inaitwa Utakufa Kifo Changu. Wale vijana wa Mr. Damiani walikuwa mtaani tu wanajaribu kuuliza ili kupata kufahamu ni wapi ambapo anapatikana Bwana Dula. Walihakikisha siku hiyo wanampata mtu huyo kama ilivyokuwa imetolewa kazi ile kutoka kwa bosi wao Mr. Damiani. Katika kuuliza uliza huko sasa, walipata kuelekezwa sehemu ambapo Dula alikuwa anaishi. Bila kuchelewesha muda, walisogea katika eneo hilo na kisha kuanza kutazama kwanza mazingira ambayo yalikuwa yanazunguka nyumba ya Mr. Dula. Walizunguka katika eneo la nyumba ile, kulikuwa kimya kabisa, hakukuwa na mtu yoyote ule. Hata walipoamua sasa kubisha hodi mara kadhaa, hapakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa amewaitikia hodi zao. Hali ile ikawafanya sasa waamini kwamba hakukuwa na mtu ndani ya nyumba ile. Walibaki wakiwa wanajadili kitu gani wafanye. Waliona kwamba ni bora waondoke pale mara baada ya kukosa kujua lolote lile. Wakaanza kuingia mtaani sasa kuulizia, na lengo lilikuwa ni kumpata tu Bwana Dula. Muda ule pia mwenyewe Dula alikuwa ameshafika pale mgodini tena, na bila kusita aliingia na kuanza kumtafuta yule babu ambaye alimuonya kuhusu kumtafuta Benson. Watu wengi walikuwa kwenye shughuli zao, hali iliyopelekea Dula atazame kwa makini kweli kweli huko na kule kama ataweza kumpata yule mzee. Ilimchukua muda mrefu sana kuweza kufanikisha jambo hilo hadi alipoweza kumwona mzee yule. Alikuwa pamoja na wenzake wakiwa wanachekesha mchanga wa dhahabu kule mgodini. Bila uoga sasa Dula alianza kusogea hadi pale walipo, hali iliyowafanya watu wa pembeni wamtazame tu. Baadhi yao walikuwa wanamfahamu vizuri kabisa, maana alikuwa ni mfanyakazi mwenzao kipindi cha nyuma kabla hajaacha kazi pale. Yule mzee aliponyanyua macho yake alipata kumwona Dula akiwa mbele yake. Alikuwa anamtazama tena kwa kujiamini tu. Nimekufuata wewe mzee, tafadhali sana naomba tuzungumze kidogo. Alizungumza vile Dula na kuwafanya baadhi ya watu waliokuwa wanafanya kazi na mzee yule wageuke na kisha kumtazama mzee huyo. Unataka kitu gani kutoka kwangu kijana? Aliuliza vile mzee huyo akiwa anamtazama Dula. Bila shaka unajua ni kitu gani ambacho kimenileta hapa mzee. Alizungumza vile Dula na kushuhudia yule mzee akiwa anaacha kazi yake aliyokuwa anafanya, na kisha alimfuata Dula na kumshika mkono na kuongozana naye kutoka nje. Walifika sehemu na kisha kumwachia mkono na kumgeukia Dula. Umefuata kitu gani hapa wewe kijana wewe? Aliuliza mzee huyu, na kwa alikuwa anaonekana kama alikuwa amekasirika hivi. Mzee, mimi nilikuwa naomba unisaidie. Napata tabu sana kumtafuta rafiki yangu Benson. Hawezi kuamini kabisa kwamba hadi sasa hivi sijui ni wapi alipo na wala hatuna taarifa zote kuhusu yeye kama yuko hai au amekufa. Kijana, naona sasa unanitia kwenye matatizo na mimi. Unajua kabisa hilo. Hii sehemu sio kama ulivyozoea kipindi uko hapa unafanya kazi. Sasa hivi mambo yamebadilika sana hapa. Ni vyema hata ukaondoka tu, maana utaweza kabisa kupata lolote kutoka kwangu mimi. Tafadhali sana mzee, naomba nisaidie sana mzee wangu, mimi ni kama kijana wako kabisa. Na utambue kabisa kwamba huyu ambaye tunamtafuta ana familia, ana mke na mtoto, na mkewe ndo kwanza na siku 3 kutoka ametoka hospitali kujifungua. Huwezi kufikiria hilo mzee wangu? Haoni tunamweka katika wakati mgumu sana mkewe? Hadi sasa hivi hajui kabisa hatima ya mzazi mwenzake huyo. Tafadhali sana mzee, naomba niambie ukweli ambao unaojua wewe kuhusiana na Benson. Najua unafahamu chochote, ndio maana ukaniambia maneno kama yale siku ile.
Na ulitumia busara sana kama binadamu, na mimi sio mtoto, ndio maana nikaelewa na kuondoka. Lakini nimefikiria nikaona nirudi tena kwako niweze kupata msaada. Hebu naomba niaminishe bwana juu ya swala hili mzee. Ninachofikiria ni kweli kabisa kuhusu Benson. Alikuwa anazungumza pale Dula kwa uchungu kweli kweli, akiwa amemsogelea mzee yule kwa karibu kabisa. Maneno hayo alifanya huyo mzee sasa ingiwa na huruma kweli kweli juu ya jambo hilo. Aligeuka na kisha kutazama kulia na kushoto bila kumwona mtu. Aligeuka tena na kisha kumwangalia Dula. Unachokifikiria kijana ndio hicho hicho pia, na huo ndio ukweli wenyewe. Rafiki yako ameuawa, na nakuomba sana iwe mwanzo na mwisho kuja hapa, maana ushaanza kufuatiliwa hata na wewe pia kusudi uawe. Na huko ulipo uwe makini sana na maisha yako kijana, na ikiwezekana kabisa muhame na huyo mke wa Benson pale ambapo mnaishi, huenda akijulikana naye akashambuliwa na kuuawa. Alizungumza pale mzee huyo. Ni nani ambaye anafanya yote sasa mzee? Aliuliza vile Dula. Ni vyema kama utafanya haraka nilivyokuambia kijana, maana hata ukimjua huyo mtu huwezi kabisa kumfanya lolote wewe. Alizungumza vile mzee huyo na kisha aligeuka kurudi kwenye kazi yake. Dula alibaki tu amesimama mara baada ya kuambiwa vile. Moyo ulimwenda mbio kweli kweli mara baada ya kuambiwa kweli kabisa kwamba Benson alikuwa amekufa. Hakuwa na jinsi, kile ambacho alikuwa anataka kujua tayari alikuwa ameshajua kweli. Ikabidi sasa geuka na kurudi zake nyumbani tu muda ule. Njiani Bwana Dula alikuwa ni mtu mwenye kuwaza kweli kweli, hasa akifikiria ataanza vipi kumwambia Maria kwamba mumewe Benson atakuwa amefariki. Na kitu ambacho kilianza kumpatia wasiwasi Dula ilikuwa ni mara baada ya kuambia kwamba hame pale ambapo alikuwa anaishi, maana hata yeye huenda akawa anatafutwa kusudi auawe. Alikuwa anazidi kupagawa njia nzima, haelewi kabisa afanye kitu gani. Hadi alipoweza kufika nyumbani kwa Maria aliwakuta wakiwa wamepumzika nje. Alisogezewa kiti na kisha alikaa, na huko kila mtu alikuwa na shauku ya kutaka kujua kitu gani ambacho kimetokea. Kila mtu alikuwa anahitaji kujua Dula alikuwa amekuja na taarifa gani tena pale. Nimetoka polisi kutoa taarifa kuhusu Benson, wamechukua maelezo yangu vizuri na wameanza kulishughulikia swala hili muda huu. Kwa hivyo tuwe na subira tu, tuvumilie, ukweli utajulikana tu. Alizungumza vile Dula na sura yake ilikuwa kwenye huzuni kweli kweli. Alikuwa anaficha kusema ukweli wa kile ambacho alikuwa ameambiwa kule mgodini, maana alikuwa anahofia kumweka kwenye wakati mgumu kweli kweli mke wa Benson ambaye ni Maria. Shemeji, ni kwamba na uhakika kweli na hicho ambacho nazungumza? Aliuliza pale Maria kwa kujiamini kweli kweli na ukweli alikuwa anamtazama Dula usoni. Ndio shemeji, ukweli ndio huu ambao nimekuambia. Hakuna taarifa nyingine yoyote ambayo umepata huko alipotoka zaidi ya kwenda polisi labda? Aliuliza pale tena Maria swali ambalo likamshtua kweli kweli Dula. Alikuwa anahisi kwamba huenda Maria alikuwa amejua kwamba Dula alikuwa anaficha ukweli. Dula alijitahidi sana kutoongea ukweli na kubaki kuitikia tu kwa kichwa kwamba kuna taarifa yoyote aliyokuwa amesikia wala kuambiwa. Lakini mwisho wa siku alishindwa kabisa kujizuia. Aliamua kuweka wazi tu ukweli wote. Nashindwa hata niseme kitu gani kwa kweli shemeji. Nimepewa tu taarifa za chini chini, japo sina uhakika kwamba Benson ameuawa, na hata sijajua kabisa na wapi ambapo mwili wake upo. Alizungumza vile Dula na taarifa ile iliwashtua sana wanawake wale wawili ambao ni mke wake Dula pamoja na mke wa Benson, maana hawakuwa wanategemea kabisa kusikia taarifa kama ile. Maria alishusha pumzi na kisha akamnyanyua mwanaye na kumtazama. Aliamua kunyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi na kuelekea zake ndani, na Dula pamoja na mke wake walikuwa wanamtazama tu mpaka alipoingia ndani. Walisikia tu mtu akiwa anaanza kulia kwa uchungu kweli kweli kule ndani, hali iliyowafanya hata wao pia washikwe na huruma kweli kweli juu ya swala hili. Dula alimshika mkewe mkono na kisha akasimama. Tuondoke mke wangu, alizungumza pale Dula. Tunaenda wapi sasa mume wangu? Wewe unaona kabisa Maria yuko kwenye hali gani sasa hivi, unasema kwamba tuondoke, tunamwachaje sasa hapa? Alizungumza pale mke wa Dula kwa uchungu kweli kweli, akiwa anamuonea huruma sana mwenzake. Kuna mambo nataka tukazungumzia, ndio maana nimekwambia kwamba tuondoke sasa hivi hapa. Mwache kwanza Maria uchungu aliona uishe, maana sasa hivi atakuwa anajisikia vibaya kweli kweli muda huu. Mwache aliye tu uchungu wake uishe. Alizungumza vile Dula akiwa amemshika mkono mkewe. Aligeuka na kisha kutazama kule ambapo alikuwepo Maria na kubaki akiwa anasikia tu kilio cha kwikwi. Hakuwa na jinsi. Aliongozana na mmewe mpaka nyumbani kwao. Walifikia nje tu kwa sababu hata ile hamu ya kuingia tena ndani hawakuwa nayo. Walikaa chini ya mti na kila mtu alikuwa anatafakari swala hilo kwa aina yake.
Pia ambacho unahitaji kuniambia Dula? Aliuliza vile mke wa Dula. Jamila, mke wangu, yaani mpaka napata taarifa kama hizi kumhusu rafiki yangu Benson, jua kwamba nimepitia changamoto nyingi kweli kweli. Kuna mtu ndo ameniambia ukweli kuhusu jambo hili, na kitu kikubwa ambacho amenisihi ni kwamba tuhame hata sisi hapa ambapo tunakaa. Maana anasema kwamba hata mimi naweza kutafutwa kwa kuwa nimekuwa mbele mbele kwenye kufuatilia swala hili la Benson. Kwa hivyo naweza nikawa natafutwa kusudi na mimi niuawe, siri hii iendelee kuwepo. Ukweli ndio huo mke wangu. Na yule mzee amenisisitiza kweli juu ya swala hili. Alizungumza vile Dula na huko alikuwa anamueleza mkewe. Na sasa itakuwaje kuhusiana na Maria? Maana Maria ndio mke wa marehemu, haoni kwamba yeye ndio atapatwa na usumbufu huo zaidi? Nimeona nikueleze kwanza we mke wangu kusudi tujue tunafanyaje sasa. Maana kama tutaondoka na Maria tujue tu kwamba tunapoenda tunaanza maisha mapya kabisa wote watatu. Na tukubaliane kabisa kwamba lolote linaweza kutukuta. Nimeanza kupata uoga mkubwa sana juu ya hili swala. Alizungumza vile Dula akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Hakuna jinsi kabisa mme wangu. Swala hili inabidi tumueleze tu naye kusudi ajue Maria. Yeye ndo ataamua kitu gani tufanye. Hakuna kumficha kitu sasa hivi. Alizungumza vile Jamila na kumfanya mumewe akubaliane naye. Ili wabidi sasa warudi tena kule kwa Maria kwenda kumweleza ukweli wa hayo yote ambayo alikuwa amekubaliana. Muda mchache tu waliweza kufika kwa Maria na taratibu wakaanza kusogea hadi pale mlangoni na kuanza kumuita mwanamke huyo Maria. Palikuwa kimya kabisa, hapa kusikika kitu chochote. Hata kile kilio cha Maria kilikuwa kimepotea kabisa. Waliita na kisha kuita tena, lakini hakukuwa na dalili zozote za kwamba kuna mtu alikuwa anawaitikia. Iliwabidi sasa wazunguke kwa nyuma kwenda kuchungulia dirishani. Ajabu ni kwamba hawakuweza kabisa kumwona mtu mle ndani. Hali hiyo iliwafanya wageuke na kutazamana mara baada ya kuona kwamba Maria hayuko tena pale kwake. Iliwabidi sasa warudi tena mlangoni na kujaribu kusukuma mlango ule. Kwa bahati haukuwa umefungwa mlango ule. Dula aliingia ndani na huku alikuwa anajaribu kumuita Maria. Alikuwa anaangaza macho yake kila kona, lakini hakuweza kabisa kuona mtu yeyote mle ndani. Aliingia mkewe na wote walibaki wakiwa wanashangaa tu mle ndani. Huyu atakuwa ameenda wapi huyo na mtoto jamani sasa? Aliuliza vile Jamila mke wa Dula akiwa haelewelewi kabisa. Na huo mtihani mwingine kabisa jamani tunaupata huu. Alizungumza vile Dula na kisha kutoka nje akaelekea chooni kuangalia kama kulikuwa na mtu, lakini haikuwa vile kabisa. Hali ile iliwafanya wachanganyikiwe wote wawili na kuamua kukaa chini kwanza. Kila mtu alikuwa anafikiria jambo lake tu. Huenda na kwa sababu ya kumwambia ukweli labda pengine kuhusu kifo cha mumewe Benson. Ningejua nisingemwambia kabisa ukweli, ndio maana nilikuwa na sita hata kumweleza ukweli muda ule. Ona sasa hivi sijui kabisa ameenda wapi na mtoto, na ni hatari kweli kweli kama hao watu wakimjua pia. Alizungumza vile Dula akiwa anajilaumu kweli kweli kwa kitendo chake cha kuzungumza ukweli kuhusu rafiki yake. Hakuna haja ya kujilaumu mume wangu. Mimi naona hata usingemwambia tu angejua tu baadaye. Hapa cha msingi sasa ni kuanza kumtafuta. Ikishirikana tukapata msaada wa polisi pia tushirikiane kumpata. Alizungumza vile Jamila akiwa anamtazama mumewe Dula. Hebu tuingie mtaani kwanza kidogo tujaribu kama tutafanikiwa kumuona. Anatakiwa apate kupumzika maana hajawa tayari kabisa kutoka na kuanza kutembea mtaani. Amejifungua juzi tu jamani. Alizungumza vile Dula na huku alikuwa ananyanyuka. Jamila naye pia alifanya vile, wakaanza kuingia kila kona kumtafuta Maria. Wakati hayo yakiwa yanaendelea sasa, Maria alipata kuonekana karibu kabisa na kituo cha mabasi. Alikuwa amembeba mwanae pamoja na mkoba wake wa nguo uliokuwa begani. Alishika njia mpaka kuelekea kwenye basi ambalo hili lilikuwa linaelekea mjini Dar es Salaam, na mara baada ya kufanya malipo ya basi hilo na kupewa tiketi, alipanda ndani ya basi na kutafuta siti ambayo alikuwa ameandikiwa kwenye tiketi na kisha kukaa. Hapo sasa kidogo akawa na amani juu ya maamuzi aliyokuwa anayaona kwamba ilikuwa nafaa. Fikra pamoja na mawazo yakaanza kumtawala kweli kweli Maria akiwa anakumbuka matukio ya nyuma. Alifungua begi lake na kisha kutoa kimfuko kidogo na kuanza kukifungua. Ndani yake kulikuwa na mawe kadhaa ambayo haya yalikuwa yanang'aa kweli kweli. Alibaki tu akiwa anatazama na kumeza mate na kisha alikumbuka muda ule wakina Dula walipoondoka tu na kumwacha yeye peke yake akiwa ndani analia. Alipata kuja mzee mmoja wa makamo na kisha kuanza kumueleza ukweli wote kuhusu kifo cha mumewe. Hapo ndipo sasa alipofahamu kwamba aliyesababisha kifo cha mumewe alikuwa ni bosi meneja wa mgodi ule ambao mumewe alikuwa anafanyia kazi, Na mwisho wa mazungumzo hayo sasa yule mzee akampatia mawe hayo ambayo ni dhahabu na akamweleza kwamba ndio mzigo ambao umeachwa na marehemu na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya yeye kuuawa. Machozi yalikuwa yanamdondoka tu Maria akiwa pale kwenye basi. Alikuwa anaona kwamba ni bora kaanze maisha mapya kabisa baada ya kushauriwa aondoke pale mjini Arusha ili kusudi awe salama yeye pamoja na mtoto wao katika maisha yao. Mara baada ya muda kidogo sasa basi likapiga hodi na safari ikaanza kuondoka Arusha kuelekea mkoani Dar es Salaam. Huku mtaani sasa ilikuwa ni kumtafuta tu kila sehemu Maria bila mafanikio yoyote. Ilifika muda Jamila ambaye ni mke wa Dula alishindwa kabisa kuendelea, maana kiza kilikuwa kinaingia na hakuna dalili yoyote ya kupatikana kwa Maria. Ilibidi sasa Dula amrudisha mke wake kwanza na baadaye akaona bora sasa karipoti polisi tena, maana walikuwa wameingiwa na hofu kweli kweli, hasa kwa kuwa Maria alikuwa na mtoto mchanga kabisa na haijulikani kabisa ni wapi ambapo alikuwa ameelekea. Upande wa pili sasa Mr. Damiani alikuwa zake nyumbani anafurahia tu na familia yake. Muda wote alikuwa anacheza na mtoto wake Michael na huku alikuwa amembeba mtoto wake Juanita ambaye huyu ndo alikuwa ni mchanga. Mkewe alikuwa pembeni tu anawatazama na huku alikuwa mwenye tabasamu zito kuona kwamba familia yake ilikuwa ina furaha kweli kweli. Muda mchache baadaye simu ya Damiani ilipata kuita. Mkewe aliitazama simu ile na kisha kunyanyuka kuichukua kwenda kumpatia mumewe. Huyu alikuwa anacheza tu na mwanaye muda ule. Simu yako inaita, alizungumza vile mama huyu na kisha kumpatia mumewe simu. Aliitazama na kisha kuona jina la mtu aliyekuwa anapiga alikuwa ni Bosco. Alikuwa na kijana wake ambaye huyo alikuwa anamtuma kwenye kazi zake za mauaji. Alipokea simu ile. Yes Bosco. Ndio Bosco, na mzee hapa tumemkamata, tumepata kujua kwamba ndiye aliyekuwa anawasiliana sana na yule mwizi Benson. Huenda naye pia akawa anajua yale mawe ya dhahabu yako wapi. Na ni juzi tu nimesikia kwamba ndio alikuwa na yule Dula anawasiliana naye kule mgodini. Huenda watu wakawa na jambo wanalijua hawa. Mpo naye hapo kwa hiyo huyo mzee? Ndio, na ni mfanyakazi wako kabisa bosi. Okay, nakuja sasa hivi, alizungumza vile Mr. Damian na kukata simu yake. Mkewe alikuwa anamtazama tu muda ule. Kulikoni tena huko mume wangu? Aliuliza vile mke wake akiwa anamtazama tu mumewe. Nahitajika kwenda sehemu mara moja sasa hivi mke wangu, kuna jambo limetokea, alizungumza vile Mr. Damian akiwa anamsogelea tu mkewe na kumkabidhi mtoto kusudi ambebe. Na usiku huu kweli mke wangu, jamani, kwema huko? Ni kwema tu mke wangu, hakuna shida yoyote, ni mambo ya kikazi tu mke wangu, wala usijali. Michael mwanangu anatoka mara moja, anarudi sasa hivi, sawa? Alizungumza vile Mr. Damian na kumsogelea mwanae na kumbusu na kisha akamwaga mke wake. Aliondoka zake na huku alikuwa anasindikizwa na mkewe kwa macho tu. Kipigo alichokuwa amekipata mzee huyo kilikuwa ni zaidi na hawakuwa na huruma naye hata kidogo. Walimuhisi kwamba huenda ni mambo ambayo alikuwa anapanga na Dula. Na ilikuwa ni mara baada ya siku ile ambayo Dula alikuwa anaelekea kule kwenye mgodi na kuingia moja kwa moja ndani, akamtaka mzee huyo azungumze naye. Hata walipokwenda kuzungumzia pembeni, ndipo taarifa za ukaribu wa mzee huyo na Dula zilipofika kwao, na walikuwa wanamuhisi kwamba huyo atakuwa anajua kitu huyo. Walikuwa wanahitaji azungumzie wapi alipo Dula na ni kitu gani ambacho alikuwa anajua kuhusiana na Benson. Mara baada ya muda sasa, Mr. Damian aliweza kufika katika eneo hilo na moja kwa moja sasa alisogea pale ambapo alikuwepo huyo mzee akiwa hoi bin tabani kwa kipigo. Ni ile ile sehemu ambayo Benson alikuwa amepata kuteswa hadi kupigwa risasi na Damian. Nimekuja hapa kwa ajili yako mzee, na ninategemea maelezo mazuri tu kutoka kwako. Najua kabisa kwamba maelezo yako mazuri ndio atakufanya uwe salama. Sitaki kujua kwamba ulikuwa unajua kuhusu kifo cha Benson, yule kijana aliyekuwa karibu na wewe muda mrefu. Najua unajua kuna kitu Benson amekichukua kwenye mgodi wangu mimi, na hicho ndicho kilichonileta hapa kujua ni wapi alipokiweka. Hebu niambie ni wapi alipoweka, ama kama alikupatia wewe basi nipatie ili kusudi wewe uwe huru. Alizungumza vile Mr. Damian akiwa ameweka mkono wake kwenye mfuko wa suruali. Yule mzee alinyanyua uso wake na kisha kumtazama kwa makini na huku alikuwa na tabasamu tu. Hivi bado tu hujaridhika kumuua mtu ambaye amekuchukulia mali yako mpaka unaamua kututesa na sisi wa pembeni pia? Mimi nilitegemea ulipomuua Benson basi roho yako ingeridhika kabisa kama malipo ya kile ambacho alichukua, na kumbe tu bado mikono yako inataka kurudia tena dhambi ile ile. Sasa kulikuwa na haja gani ya kumkatisha maisha yake yule kijana kama bado natamani mali yako aliyochukua? Alikuwa anazungumza vile huyo mzee na kisha akashangaa akiwa anasogelewa na kupigwa kofi la nguvu shavuni hadi kudondoka chini.
Bosco pamoja na wenzake walisogea na kisha kumnyanyua pale akae sawa ili kusudi aendelee kuhojiwa na bosi wao. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani nimepoteza mali yangu mimi ya thamani kubwa, alafu unanipangia namna ya kumwadhibu mtu kwa upumbavu ambao wanaofanya. Na usifikirie kama maneno yako yatanirudisha nyuma hata siku moja nishindwe kuendelea. Alizungumza vile Mr. Damian na kisha kupeleka mkono wake nyuma ya suruali. Alichomoa bastola yake na kisha kuikoki vizuri kabisa na kumwelekezea yule mzee. Niambia mzigo uko wapi? Aliuliza vile Mr. Damian akiwa amebadilika sura na kuwa mkali kweli kweli. Yule mzee sasa alibaki tu akiwa anamtazama Mr. Damian na wala hakuonyesha kabisa woga wote ule. Hali ile ikazidi kumtia hasira sana Mr. Damian na kujikuta akiwa anafyatua risasi moja ilipenya mguuni mwa mzee huyu na kudondoka chini pale pale. Alilia kwa maumivu makali kweli kweli ambayo alikuwa anasikia, lakini hakuna hata moja ambaye alikuwa anamuonea huruma. Utakufa kifo kibaya sana nakwambia, na ni vyema ukazungumza tu ukweli, maisha yako yakawa salama. Alizungumza vile Mr. Damian akiwa anahitaji kuambia ukweli juu ya yale mawe ambayo Benson alikuwa ameyaiba na kisha kutoroka nayo, wasijue kabisa wapi ambapo alikuwa ameficha. Yule mzee hakuweza kabisa kuzungumza lolote lile. Hali ile ilipelekea Mr. Damian kufyatua risasi nyingine ambayo ilikuwa imetua mguu wa pili wa mzee huyo, ambaye safari hii akajikuta akiwa anapiga kelele nyingi zaidi. Nimeshakwambia kwamba sitani kabisa mzee. Niambie ukweli, wapi mzigo wangu ulipo. Alikuwa anafoka vile Mr. Damian bila huruma, na huku alikuwa anamtazama huyo mzee pale chini akiwa hawezi tena hata kukaa. Alijitahidi sana kujikaza na kubaki akiwa anamtazama tu Mr. Damian. Umri wangu umeenda sana, hata ukinoa sasa sina shaka, lakini nitakuwa nimetimiza ahadi ya marehemu. Hivyo nafahamu kwamba ulimuua mtu ambaye alikuwa anategemewa na familia yake, na ndio kwanza alikuwa anataka kuonja furaha ya kuitwa baba hapa duniani, lakini ndoto zake umezikatisha wewe, na ninaapa hata miaka 50 mbele itapita, kama utakuwa hai basi utazilipa hizi damu. Naamini utakufa kifo changu na wewe. Ipo siku ambayo hautoweza kabisa kuitegemea. Alizungumza vile mzee huyu maneno ambayo yalimchoma sana Mr. Damiani. Aliona kwamba kama vile ni vitisho vya laana hivi. Aliamua sasa kumaliza kabisa kwa kumpiga risasi ya tumbo. Hapo hapo yule mzee sasa kaenda chini na ndio ukawa ni mwisho wake kabisa. Mpumbavu sana huyo mzee. Ananitisha mimi kwa mali zangu mwenyewe. Bosco, yule mtu hakikisheni mnampata na ndiye atakayetueleza ukweli sasa. Katupeni ile takataka huko. Alizungumza pale Mr. Damian na kugeuka zake kuondoka mara baada ya kuacha maagizo kwa kijana wake Bosco. Bila kuchelewesha sasa walimbeba huyo mzee na kumtia kwenye buti nyuma ya gari, wakaenda kumtupa kabisa. Hilo likawa ni jambo la siri kweli kweli kwa Mr. Damian pamoja na vijana wake ambao hawa wamefanikisha zoezi hilo la mauaji la mzee huyo pamoja na Benson. Miaka 26 baadaye, ilikuwa ni siku ya kina mama duniani, siku ambayo kijana Eric aliandaa zawadi zake kwa ajili ya mama yake mzazi. Alidondoliza pesa ambazo alikuwa anapata kwenye vibarua vyake na kuamua kumnunulia mama yake nguo nzuri pamoja na vitenge vizito. Hata alipofika nyumbani kwao pia alimkuta mama yake alikuwa jikoni anaandaa chakula cha mchana. Mama alipomwona mwanaye alipata faraja kweli kweli pindi macho yao yalipogongana na kuonyesha sura za furaha kila mmoja. Muda wote ule Eric yeye alikuwa ameweka mikono yake nyuma tu kuficha kile ambacho alikuwa amemwandalia mama yake, hali iliyofanya mama huyo sasa tamani kujua kilichowekwa nyuma na mwanaye kilikuwa ni kitu gani. Leo ni siku nzuri sana mama yangu, na sidhani kama unajua kwamba leo ni siku kuu. Alizungumza vile Eric akiwa anamtazama tu mama yake. Nafahamu vizuri tu mwanangu kwamba leo ni siku ya wanawake, alizungumza vile mama Eric akiwa anasonga ugali. Safi kabisa mama, na kwamba nafahamu Basi siku ya leo nimeona isipite hivi hivi bila kumfanyia kitu mama yangu, alizungumza vile Eric na kisha kuileta mbele mikono yake. Mama mtu alipata kuona mfuko mzuri ambao ulikuwa umetuna kuonyesha kwamba kulikuwa na vitu ndani. Akajikuta akiwa anamtazama tu mwanae. Nimekuletea zawadi mama yangu, nawe siku ya leo basi iwe yenye furaha kweli kweli kwako. Naomba upokee nilichokiandaa mama, alizungumza vile Eric na kisha kumfanya mama yake ashangae kweli kweli. Ilibidi sasa apokee mfuko ule akiwa amesimama. Asante sana mwanangu kwa zawadi hii, japo sijaiona ndani, lakini naamini kwamba itakuwa ni nzuri sana. Sasa ili kusudi inoge, wewe nenda ndani kaijaribu, alafu mimi namalizia kusonga ugali hapa, alafu tupate kula.
Alizungumza pale Eric na kusogea pale jikoni akakamata mwiko na kuanza kusonga ugali. Mama yake alimtazama tu kijana wake na kisha kutabasamu, na kisha alielekea zake ndani kujaribu nguo ile ambayo alikuwa amenunuliwa na mwanae. Siku hiyo pia ilikuwa ni siku ya kipekee kweli kweli katika familia ya Mr. Damiani. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa binti yake Christina ambaye huyu alikuwa na mwingi wa furaha kweli kweli katika siku hiyo. Ndugu pamoja na majirani walijitokeza siku hiyo kuungana na familia hiyo nyumbani kwa mzee Damiani ambaye huyu alikuwa ni mwenye furaha kweli kweli. Jamani, leo ni siku ya kipekee kabisa, naomba tunywe na tufurahie, hasa kina mama ambao leo ni siku yenu kabisa na ndio siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya binti yangu Christina. Alizungumza vile mke wake Mr. Damiani akiwa ameshika glasi iliyokuwa na kinywaji. Alikuwa anawahamasisha watu wafurahie kweli kweli siku hiyo. Christina mwenyewe alikuwa kwenye kiti ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa kupambwa na huku alikuwa amependeza siku hiyo. Picha za hapa na pale zilichukuliwa juu ya tukio hilo. Siku hiyo alipokea zawadi nyingi kweli kweli kutoka kwa ndugu pamoja na majirani, na kwa zawadi kubwa na ya kipekee ikitoka kwa babake ambayo huyu alimkabidhi funguo ya gari siku hiyo na kumpatia usafiri huo ukiwa mpya kabisa. Hali ile ilifanya binti huyo Christina staajabu kweli kweli, maana hakuwa ametegemea kabisa kama ataweza kufanyiwa surprise kama hiyo. Watu walifurahia kweli kweli na kumpongeza Christina kwa kutumiza miaka kadhaa ya utu uzima, na huku dua pamoja na mafanikio zikitolewa na babake mzazi Mr. Damiani. Hakusita kumsogelea babake na kisha kumkumbatia kwa upendo aliokuwa anaonyesha kwa binti huyo. Hata kaka mtu pia alibaki akiwa anafurahia na kumpigia makofi tu dada yake. Kwa Eric siku hiyo alikuwa ameshinda nyumbani kabisa na mama yake alikuwa anamfanyia kila kazi ambayo alikuwa anapaswa kuifanya mama yake huyo. Alikuwa anaonyesha umuhimu wa siku hiyo kwa kumfurahisha kweli kweli mama yake kutwa nzima hadi kiza kilipokuwa kinaingia. Nashukuru sana mwanangu kwa ulionitendea leo, hasa zawadi yako nzuri ambayo umeniletea. Kiukweli nimeipenda sana. Nimefurahi sana mwanangu leo, alizungumza vile mama mtu akiwa amemshika tu kijana wake mkono. Wala usijali kabisa mama, haya mambo natakiwa kukufanyia kila wakati na ni wajibu wangu mimi kama mwanao mama. Sema ndo hivyo, tunakosa tu muda mama, maana kila wakati tunakimbizana, tuna vibarua huko mjini hadi tunashindwa kabisa kukaa na wazazi wetu kama hivi na kufurahia. Naomba unisamehe tu mama, alizungumza pale Eric akiwa anashika mikono ya mama yake. Ah, huyo naye bwana. Sasa nikusamehe kwa kosa gani mwanangu? Ni wajibu wako kufanya kazi kusudi upate riziki ya halali kabisa mwanangu. Haijalishi unakosa muda wa kukaa kuniangalia mimi ama namna gani. Wewe tafuta pesa mwanangu, kama mawasiliano hata kwenye simu si tunawasiliana tu. Alizungumza vile mama Eric na kufanya kijana wake Eric atabasamu. Alimsogelea mama yake na kisha kumbusu kwenye paji lake la uso. Basi nimekuelewa vizuri kabisa mama, wacha mimi sasa nirudi kwangu, tutawasiliana basi. Alizungumza vile Eric. Na ulivyokuwa unapenda kukaa peke yako wewe. Pia umenikimbia hapa mimi mama yako, umeenda kupanga we mwenyewe, yani wewe mtoto. Alizungumza vile mama na ukweli kwa tabasamu tu. Ndio mama, nikiendelea kukaa hapa ningebweteka sana, natakiwa kuyapanga maisha yangu mwenyewe. Si unajua kwamba mimi ni mtoto wa kiume mama. Maya mwanangu, basi wasalimie huko. Mimi wacha nikalale. Kwa makini lakini. Sawa mama, basi nakutakia usiku mwema. Alizungumza vile Eric na ukweli alikuwa anaagana na mama yake na kisha aligeuka na kuondoka zake. Usiku huo sasa mama Eric alipata kuota ndoto mbaya kweli kweli ambayo hii ilifanya stuke kweli kweli kutokea usingizini. Alitazama kila kona ya chumba chake akiwa amejawa na hofu kweli kweli. Ilibidi sasa ashushe pumzi kwanza na kwenda kuwasha taa, na kisha alielekea kuchukua maji ya kunywa na kushushia. Alikaa kitandani akiwa anatafakari tu ndoto ile. Alikuwa anamkumbuka sana mumewe kipenzi ambaye huyu miaka mingi iliyopita hakuweza kabisa kuiona sura yake mara baada ya kupata habari kwamba alikuwa ameuawa na bosi wake wa kazini huko Mererani ya Arusha. Hali hiyo sasa ikampelekea yeye kuchukua maamuzi ya kukimbia mji wa Arusha na kuja kuanza maisha mapya kabisa huko Dar es Salaam akiwa na mwanae mdogo. Miaka mingi sana imepita sasa hadi leo hakuweza kabisa kumwambia ukweli wowote mtoto wake Eric juu ya kile ambacho kilikuwa kimemkuta marehemu baba yake, na hata sababu za wao kuhama mji kuja Dar es Salaam pia hajawahi kabisa kumwambia. Jina ambalo lilikuwa limekaa kwa miaka mingi katika moyo wake kwa kulichukia lilikuwa ni jina la Damiani. Huyo ndio mtu ambaye aliweza kuyakatisha maisha ya mume wake Benson kipenzi. Kumbukumbu hizo zilimfanya dodosha machozi kwa kukumbuka yale ambayo yalitokea miaka hiyo iliyopita. Alibaki tu akiwa ananyanyua mikono yake na kumshukuru Mungu kwa kuweza kuwapatia uhai mpaka siku ya leo.
Shughuli za hapa na pale ziliendelea tu kwa kijana Eric ambaye huyo mara kadhaa amekuwa akipata tenda za kubeba mizigo bandarini kutwa nzima, na mwisho alikuwa anapata posho ambayo hii inamfanya endesha maisha yake pamoja na mama yake. Siku hiyo sasa walichaguliwa vijana wawili akiwemo Eric kwamba wakapakue mizigo ya bosi mmoja ambaye huyo alikuwa anahitaji mizigo hiyo ielekee nyumbani kwake moja kwa moja mara baada ya kumaliza vibarua vyote bandarini. Alichukua gari ya mizigo na Eric pamoja na mwenzake wakaanza kuweka mizigo hiyo kwenye gari. Hata walipomaliza pia walipanda na safari ikaanza kuelekea kwa bosi wao huyo waweze kumsaidia kushusha mizigo hiyo. Vilikuwa ni vitu vya ndani pamoja na vitu kadhaa vya ulinzi wa nyumba vilivyokuwa vimeagizwa kutokea China. Eric pamoja na wenzake walibaki tu wakiwa wanavitazama vitu hivyo. Waliangalia na tu, maana vitu hivyo vilikuwa na thamani kubwa kweli kweli. Oya, tukifika huko sasa inabidi tumgeukie aongeze pesa ise. Maana kazi isiwe kitoto kabisa. Alafu anaonekana mtu ana pesa zake huyu. Alizungumza vile kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa Juma akiwa anamueleza mwenzake Eric. Ni kweli kabisa ise, hii kazi ni kubwa sana unajua. Inabidi aongeze pesa kabisa. Alizungumza vile Eric wakiwa wanaendelea tu kupeana mawazo. Mara baada ya lisali moja na dakika kupita waliweza kufika sehemu husika kabisa. Geti lilifunguliwa na gari hilo likaingia mpaka ndani kabisa na kupaki sehemu nzuri. Walishuka vijana hao na bosi mwenyewe akasogea mpaka walipo vijana hao. Sasa vijana wangu, hivi vitu vinatakiwa kuingia ndani mle. Lakini nahitaji kwanza masofa yaliyokuwa mle ndani yatolewe na kisha tuyaingize haya mapya haya. Nadhani hii itakuwa ni kazi ambayo iko nje na makubaliano eh. Nitawalipa wala msijali kabisa. Alizungumza vile bosi huyo. Sawa mzee, tumekuelewa, lakini pia kuhusu kazi hii naomba tuongezee kidogo pesa mzee, maana tumeona kwamba ni kazi iliyo na ugumu wake kweli kweli. Nadhani hata wewe mwenyewe umeona bosi wetu eh. Alizungumza vile Eric akiwa anamtazama tu bosi huyo. Sawa, hilo halina tatizo kabisa vijana wangu, nyie fanyeni kazi tu kwa utaratibu, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa mtakula, nitawalipa pesa vizuri kabisa. Vyote vitakuwa sawa, wala msijali kabisa. Alizungumza vile bosi huyo na kisha kuwafanya watazamane vijana hao, na walitabasamu mara baada ya kuona kwamba wamepata uhakika wa kulipwa vizuri. Ilibidi sasa waanze kazi ya kutoa vitu mle ndani kama ambavyo alikuwa ameagizwa na bosi huyo. Muda mfupi alipata kuonekana kijana wa bosi huyo. Alisogea akiwa ameshika simu yake kubwa na kuweka foni masikioni, akawa anawasalimia kina Eric na huku alikuwa anaangalia walichokuwa anakifanya tu. Kitendo hicho kilimkera kweli kweli Juma, maana hakupenda kabisa kusimamiwa wakati anafanya kazi. Hali ile sasa aliiona Eric na kumsihi aendelee tu na kazi ambayo alikuwa ameileta, wamalize na kisha waondoke zao tu. Muda mfupi tena alitokea msichana na kisha kusogea pale ambapo alikuwepo yule kijana. Mbona unawasimamia watu wa watu hapa vipi? Aliuliza pale yule msichana kwa sauti ya chini, lakini aliweza kuwafanya Juma pamoja na Eric wasikie. Sasa ulikuwa unatakaje? Hatuwajui kabisa watu wamekuja kama kupewa tenda tu ya kazi ya kushusha vifaa. Wakifanya jambo tofauti, je, utawapatia wapi sasa? Alizungumza vile kijana huyu kwa dharau kweli kweli na kufanya hata dada yake akasirike pale pale. Sio vizuri kabisa kaka, hicho ambacho nasema. Kama baba mwenyewe amewaamini na kuwaleta hapa kufanya kazi, we ni nani ambaye waone sio wema? Hebu twende kule bwana, wacha wafanye kazi yao tu. Alizungumza vile msichana huyo na kumshika mkono ndugu yake ambaye huyu alikuwa anaonekana kutohitaji kabisa kuondoka mahali pale, lakini mwishowe aliongozana na dada yake na kuacha waendelee tu na kazi. Tena huyu angeendelea kukaa hapa ningempasua ise, mimi nasema. Anaonekana na dharau sana huyu dogo. Alizungumza vile Juma na huku alikuwa ananyanyua sofa pamoja na mwenzake. Achana naye bwana, watoto wa bosi au si unajua tena. Alizungumza vile Eric. Alafu mtoto wa kiume kabisa anashindwa kuwa na akili kumzidi yule dada yake wa kike yule. Alizungumza vile Juma akiwa anaonyesha kukereka kweli kweli na tukio hilo. Eric alitabasamu tu na kazi ilikuwa inaendelea. Mara baada ya masaa kadhaa kupita sasa alikuja yule msichana na kuwafuata kina Eric. Jamani, poleni sana na kazi. Muda wa kula huu umeshafika, naomba tuongozane tukale kwanza, baba na wasubiria. Alizungumza vile huyo msichana na kuwafanya wanaume wale sasa wamtazame vizuri. Hakika alikuwa ni mrembo kweli kweli, hali iliyowafanya watu wawili wabaki tu akiwa anamtazama kwa muda. Hadi mwenyewe sasa akatabasamu mara baada ya kuona kwamba alikuwa anaangaliwa kwa muda mrefu. Aligeuka na kisha kuongoza njia na kuwaacha wawili wale watazamane tu. Tutapigwa risasi unajua. Alizungumza vile Juma na kumfanya mwenzake Eric acheke, wakibaki wakiwa wanafurahia tu. Waliongoza njia nao kuelekea kule kupata chakula walikokuwa wameitwa. Walifika mezani na kisha kukuta familia ile ilikuwa imekaa mezani ikiendelea kula tu.
Walikaribishwa nao wakajumuika nao kula pamoja. Yule dada ambaye alikuwa anaitwa Christina aliwapakulia chakula wale vijana na kuwawekea kila mtu kwenye sahani yake, wakaanza kula. Muda ule wote Eric yeye alikuwa anamtazama tu binti wa bosi wao ambaye huyu alikuwa naye mezani wakila pamoja. Hakika uzuri wake ulimfanya Eric ajikute akiwa anamtamani sana, ingawa alijua kabisa kwamba kumpata mtoto kama huyu wa kitajiri ilikuwa ni ndoto kabisa, kwa sababu hali yake ilikuwa hawezi kabisa kumshawishi binti kama huyo kuruhusu moyo wake utue kwa kijana huyo. Juma alipata kumwona mwenzake mara kwa mara akiwa anamtazama tu binti huyo. Hali hiyo ilimfanya baki akiwa anatabasamu tu na kuendelea kula. Janet, vipi, una ratiba gani leo mwanangu? Aliuliza pale bosi ambaye huyo ni Mr. Damian akiwa anamtazama tu binti yake. Na jamani baba, jina hilo mimi lakini si nililikataa. Ni kwa nini unapenda sana kuniita jina kama hilo? Alizungumza vile binti huyo akiwa anaonyesha kukereka kweli kweli kuitwa jina kama hilo. Nasi tumeshazoea bwana kukuita jina hilo bwana, lakini sawa, tutazoea tu kukuita Christina, maana naona unalipenda sana hilo jina eh? Alizungumza vile bosi huyo akiwa anajenga tabasamu tu. Ndiyo baba, Christina ndio jina ambalo napendwa hata mimi niitwa, na sio hilo ambalo umeniita wewe. Na leo niko tu baba, sina pa kwenda popote pale, alizungumza vile Christina. Okay, sawa, sasa mimi naona nimetimiza ahadi yangu tayari. Vijana hao wanamalizia kazi na patakuwa pazuri kabisa kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnahitaji. Na huenda kesho masiku ijayo mimi na mama yako tukarudi Arusha tena, maana natakiwa kufuatilia mambo yangu kule mgodini, si unajua tena. Alizungumza vile Mr. Damian, na kauli yake hiyo iliwashtua sana Juma pamoja na mwenzake Eric. Walitazama na kwa muda tu mara baada ya Mr. Damian kuzungumza vile. Jamani baba, mbona ghafla namna hiyo, ama ndo mshatuchoka? Aliuliza vile Michael, mtoto wa kwanza kabisa wa bwana Damian. Naanzaje kuwachoka wanangu jamani mwenyewe? Kama nilivyosema mwanzo kwamba natakiwa kule kwenye mgodi kuna mambo naenda kuyaweka sawa sawa. Nitatafuta mwezi mmoja tu tutakuja na mama, alafu tutakaa hapa mpaka mtuchoke wenyewe. Alizungumza vile Mr. Damian na kuwafanya wanawe watabasamu. Mara baada ya muda sasa kina Eric wakarejea tena kuendelea na kazi yao ambayo walikuwa wamewaleta pale kwa bosi huyo. Bwana umesikia, lakini kumbe mshua anamiliki mgodi huko Arusha ise. Alizungumza vile Eric akiwa anapanga vitu tu bado. Aise, ni mimi alivyosema tu vile moyo wangu umeipatwa na furaha kweli kweli. Unajua naweza ikawa ndio zale letu ili Mungu ametuonyesha njia ya kutokea kwa huyu mzee. Anaonekana ni mtu mzuri sana, hana makuu kabisa huyo mzee. Alizungumza vile Juma akiwa anatazama na tu na mwenzake Eric. Hapa ndo kujitosa, tumwambie tu ukweli kwamba na sisi atufanyie mpango tuingie kwenye mgodi wake, tukachimbe madini huko we tutajirike, ama unasemaje? Aliuliza vile Eric akiwa anatoa kama wazo. Hilo ndio la msingi kabisa mwanangu. Tumalize sasa kazi mapema na muda atakaokuja kuona kazi yake sasa ndio tunamgusia na swala hilo, ama unasemaje? Alizungumza vile Juma na kisha kuelewana na mwenzake Eric wafanye kama hivyo. Alafu nilikuwa na pale mezani ulivyokuwa na mmezia mate ule mtoto mzuri ule. Alizungumza vile Juma na kumfanya Eric atabasamu na wakaendelea tu kupiga stories hapa na pale. Walipiga kazi hiyo kwa ufanisi na haraka sana. Lengo lilikuwa ni kumvutia tu Mr. Damian na utendaji wake wa kazi. Mara baada ya muda kadhaa sasa waliweza kukamilisha kazi yao vizuri tu. Ikabidi sasa wamuite bosi wao kusudi apate kuona vile ambavyo alikuwa amefanya kazi. Mr. Damian aliongozana na binti yake hadi pale na kuanza kuangalia jinsi wakina Juma walivyokuwa wamepanga vizuri kabisa pale ndani. Alifurahi sana Christina mara baada ya kuona jinsi kulivyokuwa kumebadilika pale ndani. Alipendezwa sana na jinsi kulivyokuwa na kulifanya hata babake Mr. Damian aridhie kweli kweli. Nimefurahi sana kwa kazi yenu vijana wangu, alizungumza vile Mr. Damian akiwa anaanza kutoa pesa mfukoni mwake. Alitoa noti za 10,000 10,000 takriban 15 na kumpatia Eric ambaye alizipokea. Zilikuwa ni pesa zaidi ya zile ambazo alikuwa amepanga kulipana. Kiongozi, asante sana kwa wema wako na Mungu akupatie zaidi na zaidi ya hiki ambacho umekitoa, alizungumza vile Eric akiwa anashukuru kwa kile ambacho alikuwa amepokea. Msiele kabisa vijana wangu, nimewapatia tu kwa moyo mmoja, nimeona kazi yenu ambayo mmefanya kwa uaminifu ni nzuri, kwa hivyo ni haki yenu kupata hivyo ambavyo mmepata, alizungumza vile Mr. Damian. Tunashukuru sana bosi, lakini tulikuwa na jambo letu pia tulikuwa tunaomba kulifikisha kwako kama hautojali, alizungumza vile Juma kwa unyenyekevu kweli kweli na alikuwa anamtazama Mr. Damian. Sawa, hakuna shida, na wasikiliza tu vijana, alizungumza vile bosi Mr. Damian na kuwafanya vijana hao wawili watazamane. Christina alivyoona vile sasa aligeuka na kisha kuondoka zake. Aliwaacha kusudi waendelee tu na maongezi yao.
Ilibidi sasa Eric anyanyue kinywa chake na kisha kuzungumza. Bosi, vijana wako tunapambana kweli kweli kutafuta kazi ambayo itatufanya tuendeshe familia zetu. Pale bandarini tupo ndio kwa kupewa tenda tu na sio ajiriwa. Tukiwa mezani pale sasa, tuliposikia kwamba unataja biashara yako ya mgodi huko Arusha, tukashawishika mimi pamoja na mwenzangu hapa tujaribu kuomba kazi kwako, kama tunaweza kupata nafasi ya kuwa wachimbaji wa madini basi tutashukuru sana mzee wangu, tunaomba sana utusaidie katika hilo. Alizungumza vile Eric kwa unyenyekevu na heshima kweli kweli, na kumfanya hata mwenzake pia Juma achangie kidogo ili kumhamasisha tajiri huyo. Maneno yao matamu sasa yalimfanya bosi huyo atafakari kwa dakika kadhaa kabla ya kutoa jibu lake. Hebu ngoja kwanza mnitafute kesho na sitawapatia nambari zangu, lakini kesho ikifika mjini hapa tu, kama nitakuwa nimeondoka, mtamwambia hata binti yangu hapa, huyo atanipigia simu niwapatie maelekezo. Na kama mmetaka kweli kufanya kazi hiyo ya mgodini, basi sawa, nitawapokea tu, lakini leo mkapumzike kwanza, mpumzishe akili zenu kidogo. Alizungumza vile Mr. Damian akiwa anaelekeza vijana hao. Maneno yake yaliwatia moyo kweli kweli vijana hawa. Waliingia imani ya kwamba watafanikiwa katika hilo. Walimshukuru sana kwa kuwaelewa, na mara baada ya muda sasa wakaomba ruhusa ya kuweza kuondoka, na huku sura zao zilikuwa zinaonyesha zenye furaha kweli kweli. I said limetiki mwanangu, hapo ni kujiandaa tu kwa safari ya Arusha basi, alizungumza vile Juma akiwa mwenye furaha kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu. Kumbuka kwamba mama yake na Eric ndo yule ambaye alikuwa ni mke wa Benson miaka mingi iliyopita. Benson aliuawa na aliyemuua ndo Mr. Damiani. Mr. Damiani ndo huyu ambaye amewalipa akina Eric na Juma muda mchache uliopita. Patamu hapo eh?